Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaiona hapa ni dawa kubwa sana na ina miujiza mingi sana katika maisha ya mwanadamu, hususan yule mwanadamu anayesumbuliwa na maradhi ya ngiri na yule mwanadamu anayesumbuliwa na maradhi ya henia, dawa yake ni hii hapa. Na hii dawa unaiona hapa ina kazi kubwa sana ya kutibu malaria sugu. Mwanadamu anayesumbuliwa na malaria sugu ambayo imeshindikana, basi dawa yake ni hii hapa. Na yule mwanadamu anayesumbuliwa na maradhi ya matatizo ya mkojo na nguvu za kiume, basi mti huu hapa una kazi kubwa sana ya kwenda kusafisha njia za mkojo, au yule mwanadamu mwenye matatizo ya uzazi, kwa yule mwanaume anahitaji kuzibua mirija yake ya uzazi, basi dawa ni hii hapa, inaitwa Nguvu Lukundu. Unaweza vipi kujitibu maradhi haya kupitia mti huu wa Nguvu Lukundu? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti unaoona hapa kama nilivyosema unaitwa Nguvu Lukundu. Unaweza vipi sasa kuuchukua mti huu ukawe mujarabu ukaondoshe shida kwa mgonjwa wako, kama wewe ni mganga au wewe mwanadamu mwenye maradhi hayo ambaye nimeyaelezea, na vile vile yule mwanadamu anayesumbuliwa na maradhi ya tumbo, na maanisha katika ubavu mmoja wa tumbo kule kiunoni kuna kuwepo kumebana, yani mtu anabanwa mpaka kiasi cha kwamba anashindwa kunyanyuka, yani ubavu mmoja katika tumbo. Wakati mwingine anatokea hata katika ubavu wa kulia. Haya maradhi hata mimi yashawahi kunishika. Basi dawa ni hii hapa. Unachotakiwa ukifanya, unakuja katika mti huu, unapiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu. Unasema, ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, wewe ndio unajua siri ya mti huu ya Rabbi, wewe ndio ulioupanda na unajua malaika wake na ulinzi ulioweka hapa ya Rabbi. Nakuomba ewe Mwenyezi Mungu nisaidie nichukue dawa hii kaondoshe shida zangu na maradhi niliyokuwa nayo. Nakuomba ya Rabbi unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Musa na jeshi la Firaun. Nakuomba ewe Mwenyezi Mungu unistiri kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto. Nakuomba ya Rabbi unisaidie kama ulivyomsaidia Mtume Muhammad katika pango. Ya Rabbi, naomba nichukue dawa hii kaondoshe shida zangu. Baada ya hapo, njoo uchimbe, chukua hii mizizi, nenda ukaitwange mpaka upate unga. Mizizi ya mti huu wa Nguvu Lukundu. Ukishakuwa umepata unga kutokana na yale maradhi ambayo nimeyaeleza, sasa utachukua kijiko kimoja utachemsha asubuhi na muda wa kulala kijiko kimoja utachanganya na maji yenye ujazo wa kikombe cha robo cha kunywa chai. Basi kwa idhini ya Allah yale maradhi yako yatapona. Yule mwanadamu mwenye matatizo ya ngiri yatakwisha, mwenye malaria sugu atapona. Mwanadamu anayesumbuliwa na tumbo ambao ubavu mmoja kuna kuwepo kumebana mpaka anashindwa kunyanyuka, au ubavu wa kulia wa kushoto, atapona vile vile. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi DR MUSSA. Bonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 1255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba usubscribe channel yangu ili uendelee kupata vipindi vijavyo.